Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, amma ba'd. Tukiendelea kidogo na darasa yetu kwenye kitabu chetu Kitabul Mar'a, Durusul Mar'ati Almuslima. Hizi ni darasa zilizopangiliwa kwa ajili ya mwanamke wa Kiislamu. Mwandishi wa kitabu hichi ni Sheikh Al-Allama Abu Musa Muhammad ibn Shami ibn Muta'in Shaybat Al-Adawi Al-Qurashi hafidhahu Allah Ta'ala. Na topiki ambayo tunaisoma ni al-mar'atu wat-tauhid, mwanamke na tauhidi. Na tulisoma katika topiki hii nukta tatu ambazo zimetangulizwa, nukta ya kwanza na nukta ya pili na ya tatu. Waliyawm nuwasil, tunaendelea na nukta ya nne. Rabi'an, nukta ya nne anasema hafidhahullah, akimkhutubia mwanamke, haqiqi shahadata la ilaha illa Allah, haqiqi shahadata la ilaha illa Allah bishurutiha sab'a. Anamwambia mwanamke, thibitisha, ihakiki shahada ya la ilaha illa Allah, hakikisha kwamba unaithibitisha shahada hii, unaihakik, kwa maana unaitekeleza ipasavyo. Haqiqi shahadata la ilaha illa Allah, hebu ihakiki, itekeleze shahada la ilaha illa Allah, hapana muabudiwa wa haki isipokuwa Allah. Anasema Sheikh, bishurutiha as-sab'a, kwa masharti yake saba. Tekeleza hii shahada kwa masharti yake saba. Naam, shahadatu an la ilaha illa Allah katika utaratibu wake ni kutekeleza masharti yake. Wa shurutuha, na hayo masharti yake kama wanavyoeleza ulama wa ahli sunna wal jamaa ni saba. Ikiwa utayatekeleza masharti haya, basi hiyo la ilaha illa Allah itasihi. Na kama umetamka tu kwa ulimi lakini hakuna utekelezaji kwa mujibu wa haya masharti saba, basi inakuwa hiyo la ilaha illa Allah uliyoitamka imechanguka, wala tasihu. Wahia, nayo hayo masharti saba ya la ilaha illa Allah, alilmu, ni kuwa na ilmu ya kujua la ilaha illa Allah. Uwe na ilmu kwa maana ukajua maana ya la ilaha illa Allah kwa kusoma, kadhalika ukajua arkanu la ilaha illa Allah, nguzo za la ilaha illa Allah kwa kusoma, na ukazijua shurutu la ilaha illa Allah bililmi, ukazijua sharti za la ilaha illa Allah kwa kusoma, bali ukajua nawaqidhu wa mubtilatu la ilaha illa Allah bililmi, ukavijua vichanguzi na vibatilishi vya la ilaha illa Allah kwa ilmu. Kwa hivyo kalima hii ya la ilaha illa Allah sharti lake la kwanza ni ilmu, isome, na wala sio maneno ya kurithi na kuigaiga tu na kusikia sikia tu, la, alilmu. Sharti lingine alyaqinu, ni yaqini, uwe na iman thabit kutokea kwenye moyo wako kuamini la ilaha illa Allah. Alyaqinu almunafi lishak, uwe una yaqini ambayo inakinzana, inakwenda kinyume na mashaka. Usiwe na shaka yoyote kuhusu la ilaha illa Allah, kwamba annaha kalimatun tunji man talaffadha biha wa mata alaiha. Una yaqini kwamba hili neno la ilaha illa Allah linamuokoa yule aliyelitamka hili neno la la ilaha illa Allah, thumma i'taqadaha, kisha akaliitakidi neno hili, wa amila bimuqtadaha, na akafanyia kazi yale mapelekea yake, wa mata alaiha, na akafa juu yake. Una yaqini kwamba atakuwa ni mtu aliyefaulu huyo mbele ya Allah. Alyaqinu. Kwa hivyo usiwe ni Muislamu wa mguu ndani na mguu nje. Upo katika Uislamu, pengine umesilimu ukatamka la ilaha illa Allah, lakini umekaa kijanja janja, mara kama unapata shaka hivi, sijui huku niliko ndiko jamani, Mara wakati mwingine unautamani ukafiri, mara umeritadi, mara umerudi, una wasiwasi. Ukipata mume Muislamu utakuwa Muislamu, ukipata mume Mkristo utakuwa Mkristo.
Ndumi la kuili hueleweki. La, alyaqin, lazima uwe na yaqini katika kalima ya la ilaha illa Allah. Sharti ya tatu alqabulu, ni kuikubali la ilaha illa Allah, kuikubali ndani ya moyo wako na kuikubali kwenye fikra zako na kuikubali katika utekelezaji wako. Alqabul almunafi lilinkari wannafi, ni kukubali ambapo kuna kwenda kinyume na kukanusha na kupinga. Alinqiyadu, sharti la nne ni kutekeleza. Alinqiyadu ina maana at-tatbiqu, ni kutekeleza yale yote yaliyobebwa na la ilaha illa Allah katika arkani al-iman, katika misingi ya iman, kadhalika katika arkani al-ibadat, na katika misingi ya ibada, ambayo yote haya yanazingatiwa ni utekelezaji wa la ilaha illa Allah. Al-inqiyadu ay at-tatbiqu, as-sidqu, na ukweli. Hakadha almu'minun. Sharti lingine la tano ni hilo, la ilaha illa Allah tahtaju ila as-sidq, sidqu qailihi. Hii la ilaha illa Allah inahitaji ukweli, ukweli wa msemaji wake, tofauti na wanafiq. Wanafiq wanatamka la ilaha illa Allah lakin biafwahihim, ni kwa midomo yao tu, ama nyoyo zao zinakadhibisha. Almu'minu haqqan, ama mu'mini wa kweli ana ukweli kwenye la ilaha illa Allah na wala hatamki kwa unafiki. Sharti la ngapi hilo? La tano. Sharti la sita, al-ikhlasu, ni utakasifu wa nia. Naam, uwe umetamka la ilaha illa Allah kwa kumkusudia Allah, kwamba umemuitikia yeye na umejisalimisha kwake Allah, na unaitakidi kwamba yeye peke yake ndiye atakayekulipa kwa hiyo la ilaha illa Allah, na huna mwingine unayemwabudu na kumtegemea na kumtii isipokuwa yeye Allah. Ikhlas. Kuna watu wanatamka la ilaha illa Allah lakini hawana ikhlas, wana malengo mengine. Pana watu wanatamka la ilaha illa Allah kwa ajili ya maslahi apate mali, wengine ili apate kazi. Anaambiwa hapa bwana, hatuwaajiri isipokuwa Waislamu. Basi haraka haraka anakurupuka, haya na mimi nasilimu jamani, nitamkisheni hiyo shahada. Kumbe kwa ajili ya kibarua, wengine kwa ajili ya kuolewa mume Muislamu. Ikiwa anaitaka ndoa bibi silimu, Uislamu hautaki lakini ndoa anaitaka, anasilimu ili aolewe, hana ikhlas, ni kwa sababu tu anataka kuondoa ndoa, anataka kuipata ndoa. La, lazima tuwe na ikhlas, tusiwe kama wanafiki. Almahabba, lakini nyingine ni mahabba, kuipenda hii la ilaha illa Allah kwa sababu ni kumkiri Allah, Allah ambaye ni muumba wa kila kitu, mwenye kustahiki ibada, ana haki ya kupendwa kuliko yeyote. Na ndio maana waumini mahaba yao ni kwa Allah, walladhina amanu ashaddu hubban lillah, na wale walioamini ni wakubwa zaidi wa mapenzi kwa Allah. Naam, mu'min akitamka la ilaha illa Allah anaipenda, na si sawa mtu ametamka Uislamu la ilaha illa Allah alafu akawa ana chuki, wewe utakuwa si mkweli kwamba ametamka la ilaha illa Allah alafu ikawa ule Uislamu haupendi yale yaliyozungukwa na la ilaha illa Allah, kalislami walmuslimin walimani walmu'minin, kama vile Waislamu na Uislamu, waumini na imani, ikawa hawapendi, alafu yeye ametamka la ilaha illa Allah, muongo huyo, si mkweli. Wako watu hawa, mimi wananikera hawa Waislamu hawa, hawa jamaa zetu wananikera mimi hawa. Hasa wewe ni Muislamu wa vipi? Ina maana kama Waislamu wanakukera, umetamka la ilaha illa Allah ya nini wakati hupendi muktadha zake? La, almahabba, kuwa na mahaba ya kweli kwa Allah na kwa yale ambayo yanaambatana na la ilaha illa Allah. Sheikh anasema baada ya hayo, wa'tani bihadhihi shahadati, na itilie umuhimu shahada hii. Wa'tani bihadhihi shahadati, na itilie umuhimu ewe mwanamke shahada hii, fi hayatiki kulliha, katika maisha yako yote. Wallahi alazim, kama kuna mambo muhimu mwanamke wa Kiislamu kwenye maisha yako, basi shahadatu an la ilaha illa Allah ni jambo la kwanza. Chunga Uislamu wako, hakuna chochote chenye thamani mbele ya Uislamu. Usidanganyike na mtu yoyote. Hakuna mali wala hakuna mume wala hakuna kazi wala hakuna wadhifa, hakuna chochote chenye thamani kuliko Uislamu wako. Usikubali kuubadilisha Uislamu wako kwa mambo ya kilimwengu. Mabinti nyinyi wa Kiislamu, ukahadaika na kijana wa Kikristo au wa Kiyahudi au kijana mpagani kwa sababu ya fedha zake, kwa sababu ya kazi yake, kwa sababu ya wadhifa wake, kwa sababu ya umaridadi, mwenyewe wasema handsome, kichuna, ukaritadi, umekwenda kwenye balaa kubwa. Balaa. Usikubali kuubadilisha Uislamu wako eti kwa sababu umempata mchumba mrefu. Wewe urefu unaacha Uislamu kwa sababu tu mtu ana pua ndefu. Unaona pua yake ilivyokaa yule jamaa yangu, kwa sababu ya jipua tu, au kwa sababu ya mali. Wangapi katika wanawake wanaritadi? Wallahu almusta'an. Mabinti sasa wanaritadi, na wengine hawana haya, anakuletea kijana Mkristo asema huyu ndio nilimchagua mimi. Sasa nyinyi wenyewe mtaangalia, wazee wangu, mume wa ndoto yangu ni huyu, si Mkristo huyu. We mtoto wewe wako hana haya, katoa macho, amekuletea Mkristo nyumbani pale. La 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 la, i'tani bihadhihi shahada, wallahi hakuna thamani kama la ilaha illa Allah. Na ukiikosa wewe utakwenda kujuta kwa Allah, majuto ambayo hayatakusaidia kitu, majuto ya kudumu bwana. Kwa hivyo itilie umuhimu ewe mwanamke hii shahada, fi hayatiki kulliha, katika maisha yako yote, hatta tamuti, mpaka ufariki wewe. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah anatuambia kwenye Qur'ani, na msife nyinyi wallahi isipokuwa mfe hali ya kuwa ni Waislamu. Kufa katika dini ya haki, bora ukose kila kitu, kufa na umaskini wako, usiwe na chochote wallahi. Kufa na ujinga wako, hujasoma hiyo dunia, hujui kuandika wala kusoma, lakini ukafa na Uislamu, anta ala khairin. Anasema faj'aliha, na ijalie hii la ilaha illa Allah, faj'aliha, ijalie ewe mwanamke hii la ilaha illa Allah, nusba ainaik, mbele ya macho yako, fi kulli lahdhatin, katika kila wakati, min lahadhati umriki, katika nyakati za umri wako, iweke mbele la ilaha illa Allah. Usidanganyike nyinyi mabinti wa Kiislamu, akitokea mchumba huko na Ukristo wake na Uyahudi wake na ushirikina wake na upagani wake, kakupenda, mwambie sina neno, niko tayari, lakini Uislamu kwanza. Silimu utanipata, hutaki pita hivi, tafuta uchochoro ukatize huko, dini yangu haibadiliki. Mwambie wazi, mwambie bila Uislamu ng'o, sidanganyiki. Naam. Kwa hivyo ushike Uislamu katika nyakati zako zote. Wasalillaha, na muombe Allah, ewe mwanamke wa Kiislamu, ayuhassina khatimataki, au ufanye mzuri mwisho wako, upate mwisho mwema. Wa antakuna hadhihi shahadatu akhira kalamiki, na iwe hii shahada la ilaha illa Allah, bi an takuna hadhihi shahadatu, kwa kuwa hii shahada la ilaha illa Allah, iwe shahada hii akhira kalamiki, ndiyo ya mwisho katika maneno yako. Hata unapokufa muombe Allah kuwafikishe utamke shahada hii wakati unakata roho katika sakratul maut, kitanda cha kifo, roho yako inatoka unatapatapa, basi maneno yako yawe ni haya ya kutamka la ilaha illa Allah, lihadithi Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, na hilo ni kwa hadithi ya Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu qal, kasema Muadh, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah, yeyote ambaye Limekuwa la mwisho katika maneno yake. Man kana akhiru kalamihi, yoyote ambaye limekuwa la mwisho katika maneno yake la ilaha illa Allah, ni la ilaha illa Allah ndiyo neno ambalo amefungia kauli, kauli yake imefunga kwa kutamka la ilaha illa Allah. Angalia ujira dada yangu katika imani. Ayatuha almar'atu almuslima, ewe mwanamke wa Kiislamu. Qala ar-rasulu alayhi salatu wassalam, dakhala aljanna, aljanna wallah, ataingia peponi, pepo kwa sababu ya la ilaha illa Allah. Jitahidi udumu na la ilaha illa Allah kwa kuifanyia kazi, ndio utakumbuka hata unapokata roho kutamka. Watu wangapi wanakufa wanatamka mambo ya kidunia tu. Angalieni watoto wangu jamani, nimewaacha wadogo, waangalieni sana. Unaona bwana, mirathi zangu pia mzichunge. Unaona fulani mmuangalie, si mtu mzuri. Mtu anaropokwa mambo ya ovyo ovyo ya kidunia wakati anakufa, eh? Hapana, tamka la ilaha illa Allah. Khamisan, jambo la tano, Sheikh anasema akthiri min qawli la ilaha illa Allah, tauhid. Kithirisha ewe mwanamke kutokana na kauli ya la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah, hapana muabudiwa wa haki isipokuwa Allah peke yake. Faj'aliha, anakuambia Sheikh, nalijalie hili neno la ilaha illa Allah, faj'aliha, lijalie ewe mwanamke hili neno ala lisaniki, juu ya ulimi wako, daiman, wakati wote ulimi wako uzidishe maneno haya. Enyi wanawake, mnazungumza mambo mengi, na baadhi ya wanawake wanasifika kwa sifa ya umbea na porojo. Sasa jitahidi kuondosha hilo kwenye ulimi wako kwa kukithirisha la ilaha illa Allah. Huna maneno ya kuzungumza ya kheri, fanya adhkari, tamka la ilaha illa Allah. Kuna fadhila kubwa, wallahi alazim. Neno hili ni kinga, bali unapata thawabu, bali unachukua akiba ya kheri. Pengine ukaja wakati ukashindwa kutamka. Wangapi leo tunao katika ndugu zetu wana midomo lakini hawawezi kuzungumza kwa maradhi. Wengine wamepigwa na stroke, hazungumzi tena. Mwingine kauli imefunga tu, ana macho, ana akili, lakini hawezi kusema. Wakati alipokuwa anasema hakuwa akizungumza maneno haya, alikuwa anazungumza umbea, anazungumza ufitini, unaona, kuchonganisha watu, kutukana, ndio mambo yake, kusengenya. Alitumia mdomo wake kwenye mambo haya. Hapana, faj'aliha ala lisaniki daiman. Shekhe anakwambia e mwanamke, lijalie neno hili la ilaha illa Allah juu ya ulimi wako daiman. Lihadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu qal, na hili ni kwa hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu kasema, qala Rasulullah, amesema mtume wa Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akthiru min shahadati an la ilaha illa Allah, kithirisheni kutokana na kushuhudia kwamba hapana muabudiwa wa haki isipokuwa Allah. Akthiru, kithirisheni, min shahadati an la ilaha illa Allah, kutokana na kushuhudia an la ilaha illa Allah, kwamba hapana muabudiwa wa haki isipokuwa Allah. Kabla an yuhala bainakum wa bainaha, kabla ya kuwekwa kizuizi, kabla an yuhala, kabla ya kuwekwa kizuizi, bainakum wa bainaha, baina yenu nyinyi na baina ya hiyo shahada, kabla ya kufika siku mkashindwa kusema kama nilivyosema, kabla ya kuwekwa kizuizi baina yenu nyinyi na baina ya hiyo shahada, ikawa mnatamani kuitamka lakini haihat, kiko wapi tena? Muda hakuna, huwezi kusema. Ulipokuwa unasema ulisema mengine. Ihdhari, tahadhari mwanamke wa Kiislamu. Rawahu Abu Ya'la Al-Mawsili rahimahullah fi al-Musnad, katika musnadi wake. Sadisan, jambo la sita ambalo linafungamana na tauhidi ya mwanamke, kuli. Shekhe anakitiza mambo, anapiga hapo hapo, anapigilia msumari wa moto, kwa sababu ya umuhimu wa jambo hili. Mwanamke, sikiliza haya maneno. Kuli, sema ewe mwanamke, La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, hapana muabudiwa wa haki isipokuwa Allah. La ilaha illa Allah, hapana muabudiwa wa haki isipokuwa Allah. Wahdahu, hali ya kuwa yuko peke yake. Wahdahu, hali ya kuwa yuko peke yake. La sharika lahu, hana mshirika yeye. Lahul mulku, ni wake yeye ufalme. Lahul mulku, ni wake yeye ufalme. Walahul hamdu, na ni zake yeye sifa zote njema. Walahul hamdu, na ni zake yeye sifa zote njema. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye juu ya kila kitu ni muweza. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye juu ya kila kitu ni muweza. Zungumza kalima hii, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, fi yawmin, katika kila siku moja, mi'ata marra, mara 100, au akthara min mi'ati marra, au zaidi ya mara 100. Tamka hizi katika al-adhkaru al-mutlaqa, katika dhikri zilizoachiwa, al-adhkaru al-amma. Tamka la ilaha illa Allah mi'ata marra, mara 100, au akthara min mi'ati marra, au zaidi ya mara 100. Na haya mafundisho yamekuja bwana lihadithi Abi Hurairata, na hiyo ni kwa hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema, man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mpaka hapo nimeshatafsiri, unajua mwenye kuyasema hayo fi kulli yawmin, katika kila siku. Chukua uradi huo, chukua dhikri hiyo mwanamke, fi kulli yawmin, katika kila siku, mi'ata marratin, mara 100, ukatamka la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukaipata kwenye kila siku dhikri hii mara 100. Na fursa mnayo wanawake, mko nyumbani muda mrefu, haujakatazwa kuleta adhkari wakati unafanya shughuli zako, maadamu huleti adhkari hizi chooni au kwenye sehemu za uchafu. Lakini unapika jikoni kwako, la unaleta dhikri, uko chumbani unadeki, watandika kitanda, wapanga panga vitu vyako, unaosha vyombo, unadeki nyumba yako na adhkari mdomoni. Hiyo ndiyo kheri. Tunawaona wanawake waovu bwana, wanafanya shughuli zao na nyimbo, analeta vipokeo vya taarabu pale, anaimba kweli kweli, vijembe vinarushwa, wengine wamevaa earphone, wanafanya kazi zao, wanasikiliza miziki na mabalaa. Sasa wewe mtu wa kheri unashindwaje wewe kufanya majukumu yako nyumbani huku ukifanya adhkar? Mbona watu waovu wanafanya kazi zao huku wanasikiliza miziki, huku wanaimba vipande mbalimbali vya miziki na taarabu na mipasho? Sisi watu wa sunna, nisau salafiyat, kuwa kinyume. Unaweza angalia fadhila hii, mwenye kusoma dhikri hii fi kulli yaumin, katika kila siku, mi'ata marratin, mara 100, kanat lahu, yatakuwa maneno haya kwake yeye. Angalia ujira ulivyotajwa hapo, sio ujira mmoja. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kataja sampuli mbalimbali za malipo kwa kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, mara 100. Kanat lahu, yatakuwa maneno haya kwake yeye, kanat lahu, yatakuwa maneno yake kwake, maneno haya kwake yeye, adla ashri riqabin, na uwiano wa kuwacha huru watumwa 10. Kanat lahu, yatakuwa maneno haya kwake yeye adla ashri riqabin, na uwiano wa kuwaacha huru watumwa 10. Si hayo tu, wakutibat lahu mi'atu hasanatin, mi'atu hasanatin, na ataandikiwa yeye mema 100. Wakutibat lahu mi'atu hasanatin, na ataandikiwa yeye huyo mtamkaji wa kalima hii mema 100. Si hayo tu, wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'atin, na atafutiwa yeye madhambi 100. Wa muhiyat anhu Mi'atu sayyi'atin, na atafutiwa yeye madhambi 100. Wa kanat lahu, na yatakuwa maneno haya kwake yeye, wa kanat lahu ay hadhihi alkalimat, yatakuwa maneno haya kwake yeye hirzan, ni kinga, minashaitani, kutokana na shaitani, itakuwa ni kinga hiyo, shaitani hakusogelei. Wa kanat lahu, na yatakuwa maneno haya kwake yeye huyo mtamkaji, hirzan ay wiqayatan, ni kinga, minashaitani, kutokana na shaitani, yaumahu dhalika, siku yake hiyo hiyo, siku ambayo ulitamka maneno haya mara 100, siku nzima utakingwa na shaitani. Na mashaitani wanawaandama sana wanawake kwa sababu ya udhaifu wenu kimaumbile, lakini mnajiachia sana. Huo udhaifu wa maumbile upo, lakini ni wazembe sana wanawake wengi kwenye mambo ya adhkar. Kwa hiyo itakuwa maneno haya kwake yeye ni kinga kutokana na sheitani, yaumahu dhalik, katika siku yake hiyo, kwa maana huo mchana wake wote, hata yumsia, mpaka aingie jioni, yuko ndani ya kinga tu, hata yumsia, mpaka aingie jioni. Na katika baadhi ya imekuja hata yumsi. Anasema walam yati ahadun, na hajaleta yoyote, walam yati ahadun, na hajaleta yoyote, biafdala, kwa kilichokuwa bora zaidi, mimma jaa bihi, kuliko hichi ambacho amekuja nacho mwenye kufanya adhkari hizi, mimma jaa bihi, kuliko kile ambacho amekuja na kitu hicho huyu mfanya adhkari, mimma, kuliko kile ambacho jaa bihi, amekuja huyo mfanya adhkari na kitu hicho. Hakuna yoyote aliyefanya jambo bora kuliko huyu. Walam yati ahadun, na hajaja yoyote, biafdala, kwa jambo lililokuwa bora zaidi, mimma jaa bihi, kuliko ili ambalo amekuja nalo huyu mfanya adhkari, mimma jaa bihi, kuliko ili ambalo amekuja nalo nani huyu mfanya adhkari. Isipokuwa atapata ujira kama wa kwako huyu aliyevuliwa, illa, isipokuwa ahadun, illa ahadun, isipokuwa mmoja ambaye, illa ahadun, isipokuwa mmoja ambaye amila akthara min dhalika, amefanya zaidi ya hapo. Kwa maana kwa hiyo si umeleta mara 100, kuna mwenzako pengine kaleta 200, kaleta 300. Ndio shekhe akasema mi'ata marra au akthara min mi'ati marra, alikuwa ameangalia mwisho wa hadithi hii. Isipokuwa atakayekuzidi ni mmoja ambaye amila akthara min dhalika, amefanya zaidi ya hapo. Hiyo ni nukta ya sita hiyo.